Abdalla ndivyo aliponilaza chini, aliponiwekea sijui kitu gani mimi sijui, akanifungia mlango ndani mpaka mama Masawe ndio akampigia mtoto wangu wa kike.
Ni Mzee Idi Maganga huyo, mkazi wa eneo la Ngarenaro ndani ya jiji la Arusha, ambaye katika hali ya kustajabisha anaamua kuzibomoa nyumba zake mbili yeye mwenyewe, lakini hofu ni kijana wake ambaye amekuwa akimgasigasi kwa kile anachodai kwamba anahitaji urithi ikiwemo hizo nyumba. Na hapa ni katika parokia ya Ngarenaro ndani ya jiji la Arusha, na tunakutana na mpako mafuta Padri Augustine Tem.
Wazazi wanapaswa kuwalea vijana wao vizuri, wakiwaelekeza katika kujitambua ili waweze kutimiza vyema wajibu wao katika jamii. Wapate elimu ya kutosha, wajijenge kwenye maadili mema, lakini pia wajifunze kujitegemea. Lakini urithi ni kitu ambacho kinatolewa baada ya mtu kumaliza maisha hapa duniani. Sasa kama nikikuahidi jambo linakuwa mali inakuwa yangu mpaka niamue kukupa. Na ndio hapo kijana alishindwa kujifahamu, lakini mzee naye akakata tamaa akafikia hatua hiyo.
Mmelipokeaje jambo hili na pengine dunia inaelekea wapi?
Tumelipokea kwa masikitiko makubwa katika mazingira ya mzee kama huyu kukata tamaa na hata kufikia hatua ya kuharibu mali zake alizozitafuta kwa jasho kubwa, ni jambo la kusikitisha.
EATV saa moja imelazimika kufunga safari mpaka kwa mzee huyu mstaafu. Yeye ni daktari bingwa wa upasuaji mstaafu.
Urithi sio lazima iwe ni haki ya kuweza kumwadhibu mzazi wako, kwa sababu mzazi wako ameshakufikisha mahali, na katika kufikisha mahali umefika mahali pa kujitegemea, na ufike mahali watoto wafahamu kwamba katika umri fulani inakuwa kinyume sasa na kile ulichokuwa unapata ukiwa mtoto. Hapo mwanzoni ulikuwa wewe mtegemezi, ulikuwa unapokea kutoka kwa wazazi. Unafika mahali inakuwa kinyume chake kwamba wazazi ndio wanakutegemea wewe.
Shida ni kwamba wazazi wengine wanavuta watoto wote, wanajikusanya naye pale ndani, na kijana akiwa mkubwa anaona basi na mimi sasa ni mkubwa, kwanza huyu mzee huwezi kazi, huwezi nini, mimi ndiye nataka nimiliki hivi vitu vyote. Kuwafundisha watoto kutafuta vya kwao na kile atakachoachiwa kama urithi ni msaada tu.
Hapa ni jijini Arusha na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.